Polisi katika taifa la China wamemkamata mwanamke mmoja, mke wa mtu ambaye anafahamika kwa jina la Wu, mwenye umri wa miaka 29, kwa ulaghai wa kimapenzi, ambapo imeelezwa kwamba pamoja na kwamba yeye ni mke wa mtu, lakini tayari alikuwa ana wapenzi wengine nje ya ndoa 18 kwa wakati mmoja. Mwanamke huyu ambaye ni mama wa mtoto mmoja amefanikiwa kuwa na mahusiano mengi ambayo imeelezwa kuwa alikuwa amejawa na ulaghai aliokuwa akiutumia ili kujikusanyia fedha ambazo amedai kwamba zilikuwa zikimsaidia yeye, familia yake, lakini pia akitaka kumtoa ndugu yake ambaye yuko gerezani. Imeelezwa kwamba mpaka hivi sasa mwanamke huyo alikuwa tayari amekwisha kujikusanyia fedha zaidi ya dola za Kimarekani 300,000 kutoka kwa wanaume hao. Sababu ambazo amezitoa kuhitaji fedha hizo ni pamoja na kumuuguza baba yake mwenye saratani na kumwekea dhamana ndugu yake ili atoke polisi. Imeelezwa kwamba bibi huyu Wu ilifika hatua alikuwa na wanaume 18 kwa mpigo, huku akikubali hata kuolewa na baadhi yao, lakini ilipofika hatua ya kutambulishana kwa wazazi ama kuandikisha ndoa, alianza kutoa visingizio tofauti tofauti ili tu lisifanyike hilo. Alipohojiwa kuhusiana na matumizi ya fedha ambazo amezitapeli kutoka kwa wanaume hao, anasema kwamba alikuwa anahitaji kuishi maisha ya juu kwa maana ya gharama, pamoja na kuwasaidia ndugu zake hao ambao nimekufahamisha hapo. Una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho amekifanya bibi huyu? Weka komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia.